Oh yeah, ni aje bana, uko poa eh? Kama uko poa basi inakuwa ni fresh zaidi. Hii ni Raylisha Online. Kama kawis, unaweza kaenda kufuatilia story pia ambazo zina make headlines kwa kusubscribe, lakini pia kubonyeza hiyo kengele kwa ajili ya notification kuweza kukufikia popote pale ambako unapatikana of course, na ni bonge moja pia mashup kama utakuwa ni miongoni pia mwa wadau ambao still tunaendelea kufuatilia stories zingine mob ambazo zinaendelea kuwepo. Mimi naitwa Mr. 47 King, unaweza ukacheki na mimi on Instagram @KevinNovatOfficial, inakuwa fresh zaidi, au sio bana eh? Story mobu na kubwa kuliko pia ni kama utakuwa ni mfuatiliaji mzuri wa maswala ya music, au sio bana, na burudani kwa ujumla, ni kwamba utakuwa unafahamu kuhusiana na album ya African Princess, au sio bana, The African Princess. Hii iko hivi kwamba msanii wa muziki wa kizazi kipya Nandy amefanikiwa kuzindua albamu yake ya kwanza iliyoitwa The African Princess usiku wa kuamkia leo pale katika ukumbi wa Next Door maeneo ya Masaki jijini Dar es Salaam. Nandy aliweza kuzindua albamu hii ambayo amesema imechukua mwaka mmoja kuiandaa, lakini uandaaji huo katika nyimbo zilizopo kwenye albamu hiyo, nyimbo nyingi, nyingi sana amesaidiwa na wasanii wenzake kuzitunga, hasa wasanii wa THT ndio waliohusika zaidi katika usiku huo uliokuwa wa aina yake, ambao pia ilikuwa ni siku ya kuzaliwa kwa mwanadada Nandy, lakini iliweza kuhudhuriwa pia na wasanii wengine ambao ikiwemo BILLNASS and of course ilikuwa Jacqueline Wolper, Aunty Ezekiel, pia alikuwepo DC wa Kisarawe Jokate Mwegelo and of course walikuwepo mastaa kibao pia ambao walihudhuria. Lakini BILLNASS pia kama utakuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanafuatilia vizuri birthday, Nandy alimfanyia surprise na BILLNASS ilionekana kama alifika na baby mama mwingine akaanza kumwimbia nyimbo fulani hivi kama anamdisi hivi of course, lakini ilikuwa ni kama masha fulani ya furaha and of course ilikuwa kama love kwa washikaji pia, na ikawa kama vile ilipangwa na ilikuwa planned, lakini sijui inawezekana ilikuwa planned. Kwa hiyo ni big shout out pia kwa Nandy kwa kuweza kuzindua albamu yake ya kwanza, na ilikuwa ni bonge moja ya album of course. Kama umesikiliza kuna nyimbo kali mle ndani, au sio bana eh? Nyimbo za maana powerful, au sio eh? Kuna nyimbo kali nzuri na mpya ambazo hujawahi kuzisikia, ziko ambazo si kuzisikia na ambazo hujawahi kuzisikia, lakini zote hizo pia ziko katika mstari mmoja. Mimi naitwa Kevin Novat, Mr 47 King. Check na mimi Instagram kwa ajili ya comment nyingine kama hizo, lakini pia unaweza kwenda kusubscribe Raylisha Online TV na ikawa fresh zaidi na issue nyingine kama hizo bana. Big shout out kwako pia ambao unaendelea kutufuatilia kwa sababu wewe ni mdau mkubwa sana wa hii hapa na una support pia harakati. One love, we love you.